Ikiwa bado tunasalia kuangazia habari za kimichezo au taarifa za kimichezo ambazo zinaendelea kutokea ulimwenguni kote, sasa tunahamia kunako michuano mikubwa inayoendelea kutimua vumbi barani Afrika, michuano ya AFCON ambayo inaendelea kuchezwa na tukishuhudia michezo kadhaa ikichezwa hapo jana, Nigeria akiweza kufuzu hatua ya nusu fainali, lakini pia DR Congo wakiweza kufuzu mara baada ya kuwatandika Guinea magoli 3-1. Leo ni Mali dhidi ya Ivory Coast, wenyeji wa mashindano haya wanaenda kucheza majira ya saa 2 usiku. Kwa historia inazungumza wamekutana mara 11, ambapo katika mara 11 ni Mali wameweza kupata ushindi mara moja pekee mwaka 2016, ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Ivory Coast ndio waliopata. Mpaka leo hawajapata ushindi wowote. Na mara mwisho kukutana ilikuwa na mwaka 2023 ambapo timu zote mbili ziliweza kutoshana nguvu ya kutokufungana, ilikuwa ni 0-0. Leo wanaenda kukutana katika hatua ya robo finali, nani kutinga hatua ya nusu fainali kuungana na timu kama Nigeria pamoja na DR Congo. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho tuweze kuangazia tathmini na takwimu za mchezo huu ambao unazikutanisha timu zote hizi mbili ambazo so far zimekuwa na nyakati bora katika hatua zilizopita. Beni, na kushuhudia mchezo wa wenyeji Ivory Coast dhidi ya Mali ambayo ni kama inashangaza shangaza ulimwengu kwa vile ambavyo inavifanya.
Yeah, mwendo wake.
Mara ya mwisho kukutana 2023 ambapo timu zote mbili zilitoshana nguvu kwa kutokufungana 0-0, lakini mara ya kwanza ilikuwa ni 1994 Mali akifa goli 3-1.
Yeah, miaka hizo kabisa. Hivi zizo ulikuwepo 94?
Sina Nilikuwa bado ndo naumbwa na nilikuwa nakaribia kutokea duniani.
Sawa sawa. Kutokea duniani.
Wakati Mali anakufa magoli 3-1.
Kwa moja.
Mwaka 94.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Ni mechi nyingine ukiacha timu mbili ambazo tayari zishatangulia fainali, hatua ya nusu fainali.
Naam.
La leo tunakwenda kutafuta tena timu nyingine ambazo zitatangulia hatua ya nusu fainali.
Naam.
Lakini kiuhalisia ni mechi ambazo kiufupi timu zote mbili zinahitaji umakini wa hali ya juu, zinahitaji kuwa na spirit ambayo walianza nayo toka hatua ya makundi. Mali toka hatua ya makundi amekuwa na performance ya hali ya juu sana, tofauti na Ivory Coast ambao wao nadhani kufungwa goli 3 dhidi ya Ivory Coast kulileta mtafaruku mkubwa sana, lakini mechi yao dhidi ya Senegal, yes, ni mechi yao dhidi ya Senegal ambayo wamecheza hatua ya nusu fainali ambayo ndio ilifanya wafuzu.
Ambayo ndio imewafanya wafuzu.
Ni mechi ambayo Ivory Coast walifuzu bila watu kutegemea kwa kwenye mazingira tofauti kulingana na ubora wa timu ambayo walikutana nayo Senegal, lakini sasa hivi wanakwenda kucheza na Mali ambayo ina kiasi bora ambacho tunasema kidogo bado na wenyewe wako kwenye mchakato wa kujitafuta kushindana, lakini kiuhalisia ukitazama timu zote mbili zina kaliba ya uchezaji wa aina moja tu, kwamba timu ambazo zinatoka ukanda wa wafu zinajijua vinasaba vyake. Jana nilikuwa nazungumza mchezo wa Nigeria na Angola, nikasema hizi ni timu ambazo zinakwenda kucheza zikiwa zinajuana kwenye falsafa ya uchezaji kuanzia mchezaji mpaka golikipa.
Moja ya michezo ambayo ilikuwa ni ya kuvutia ni Nigeria, nimeshuhudia dhidi ya Angola.
Yani kwa kizazi bora, yani kuanzia, yani ni timu ambazo jana zilikuwa zinacheza Angola na Nigeria, kuanzia goli, kuanzia yani mchezaji mpaka nje ya uwanja, wao walikuwa na falsafa yao, wanajua kwamba wao wanacheza total football, shambulia ni kushambulia, na ndio kitu ambacho kilikwenda kuonekana kwenye mchezo yote miwili.
Kizazi bora. Na kitu kimoja tu pekee ndio kiliweza kutofautisha matokeo.
Yeah.
Nafikiri Angola walifeli, kuna namna kasi walikuwa wanazidiwa na wachezaji wa Nigeria.
Na Nigeria, na hayo ni kulingana na ubora wa wachezaji ambao wako nao. Lakini tukirudi kwenye mchezo wa leo wa Ivory Coast na Mali, ni kwamba ni mchezo ambao timu zote mbili zinafahamiana, zinajua zinavyocheza, ni ukanda ule ule ambao kila falsafa ya nchi fulani zinaendana na falsafa za nini za nchi nyingine.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu ukizungumza Mali, namna ambavyo wanacheza, kutazama mechi zao, wana wachezaji ambao wanatumia energy sana, fiziki sana, na mpira wao asilimia kubwa makocha nadhani wamesharisishwa baadhi ya falsafa kwamba sisi tunacheza total football, sisi hatuna muda wa kulinda.
Naam.
Huo muda wa kulinda labda tu tumeshashinda, lakini ni Mali ambayo ishinda hajashinda muda wote na inafanyaje, inashambulia.
Okay.
At the same kwa Ivory Coast kwenye mechi zao ambazo zote wamecheza, ni watazama mechi yao dhidi ya Nigeria, mechi yao ilikuwa ni kubwa kweli kweli.
Naam. Naam.
Walikuwa wanafungwa lakini wao waoni kwamba ni watu wa kustop. Si umeona? Ni watu ambao walikuwa wanashinda lakini bado ni watu wa kustop. Lakini kitu ambacho kinakuja kuhukumu ni mimi nasema ni umri, yani wanapishana umri kidogo. Yani kuna ukitazama Ivory Coast kidogo faza Mafaza wapo wengi sana. Unapozungumza ukizungumza mafaza unakuwa
Akina Seko Fofana kaachwa na klabu yake Al Nassr.
ukizungumza mafaza unakuwa unanielewa vizuri kwamba umri kidogo umeacha. Sasa kwa hiyo kitu ambacho 30 ni wengi sana, si umeona?
Miaka 30 na kitu ni wengi.
Kwa hiyo ukitazama Mali wana kizazi kipya sana, kina kizazi bora sana, kina Djigui Diarra, Adama Traore wanazungumza kina Aliou Dieng, maana yake ni kwamba ya Bissouma, hawa ni kizazi ambacho kiko kwenye piki ya upambanaji.
Akina Bissouma.
Kwa hiyo nitamuona sana leo Ivory Coast akiwa na wakati mgumu sana. Yaani atapata wakati mgumu, hata kama akishinda basi atakuwa ameshinda kwa sababu tu kawa mtumizi mzuri wa nafasi ambazo amezitengeneza. Lakini kwenye hali ya kuingia hatua ya nusu fainali tutaenda na ile kauli ambayo wanapenda sana kuizungumza kwamba jini katoka lakini mganga kapelekwa ICU.
Naam.
Ndio hiyo sasa ya leo. Na hiyo ndio ilikuwa kama jana Nigeria kwamba jini alitoka lakini mganga alipelekwa ICU. Kwa hiyo
Lakini walifanya attempt nyingi. Victor Osimhen jana akapambana.
yani hata Angola na wenyewe wako wanyonge, si umeona? Licha ya kufunga lakini bado kila wanapeleka, maana yake ni kwamba ni timu zote ambazo zina scenario moja ya uchezaji.
Wanapelekewa moto, wanapeleka moto. Piga kupiga.
Hata mechi ya leo ni mechi ambazo ya Senegal, ni mechi ya Mali na Ivory Coast, ni mechi ambayo inakutanisha vinasaba vile vile kwamba ni timu ambazo zinacheza kwenye kaliba moja, hawajui namna ya kudefense dakika 90, hawajui kudefense ndani ya dakika 90. Lakini Mali kitu chao ni kitu wako bora sana kwenye nini? Eneo la counter attack, kwamba tazama mechi zao zote ambazo wamejaribu ku attempt kutumia counter attack zimekuwa na manufaa makubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo kitu ambacho nakiona kwa mchezo wa leo ni ule usharp wa build up ya mashambulizi, sasa kuanzia eneo la katikati kwa upande wa Mali kuendelea kwenda eneo lao la mbele. Kufungwa yes, Mali na wenyewe kuna namna unaona backline yao inatoka kwenye shape ambayo unakuta wameanza nayo. Ukitazama hata mchezo wao uliopita ulianza na mfumo wa 4-3-3, maana yake ulikuwa mfumo ya mfumo wa kushambulia sana, kwamba tutumia counter attack.
Dhidi ya Burkina Faso.
Asilimia kubwa mataifa ya ukanda ule wa Afrika style yao ya kucheza ni ile ile, na mfumo wao ambao asilimia kubwa unakuwa unawafavor ni mfumo wa 4-3-3, yani maana yake wanashambulia kwa wakati, wanakuja kwa wakati, kwa sababu kuna watu ambao wanakimbia sana na mfumo huo unawasupport kwa kiasi kikubwa, kwamba ulikuwa na watu ambao wanakimbia sana, au unakuta idadi kubwa ya wanakimbia, na au ukiona wameshift hapo, ndio utakuta wanatumia labda 4-4-2, yani wanakuambia wao wataalamu wanasema sijui 4-4-2 in flat, kwamba unacheza kama unazuga, si umeona kwamba unazuga kama ushambulii, kumbe unafanyaje?
Idadi kubwa ya watu wanaokimbia. Naam.
Kumbe unashambulia, si umeona? Kwa hiyo kiufupi ni kwa mchezo wa leo mimi nakiona kitu kama hicho kutokea kwa upande wa Mali, lakini kwa Ivory Coast na wao wana style ile ile tu ya uchezaji kwamba kuna wakati unaona wana defense wanakabia kuanzia juu wanakwenda mbele.
Naam.
Kwa hiyo cha kwanza mimi nitakachokiona ni namna bora ya matumizi ya nafasi kwa timu zote mbili, kwamba wao watakuwa wamejiandaa vipi kwenda kuwakabili kuwakabili Mali au Ivory Coast, kwenda kuwakabili Mali na Mali kwenda kuwakabili nani Ivory Coast kwenye mchezo wa leo.
Naam. Toka mwaka 1994 hadi tarehe 12 za mwezi wa 9 2023, michezo 11 amecheza hawa mataifa mawili yameweza kucheza michezo 11. Lakini katika hiyo michezo 11 mchezo mmoja pekee Mali anaibuka na ushindi. Beni, kwa rekodi hizi isitoshe kusema kwamba Mali zinaweza kumwathiri kwa namna yote ile kuelekea mchezo wa leo.
Vizazi vinabadilika. Vizazi vinabadilika, vizazi vinabadilika kabisa. Ivory Coast akina nani wale Didier sijui nani wale akina Didier Drogba, si ndio hiyo? Ma ile
Sasa hiki kilikuwa kizazi cha 2013, 14 ya
ndo nakwambia kwamba hiki ni kizazi ambacho ni kingine kabisa. Nilikuwa najaribu kutoa mfano kizazi kilichopita ambacho kizungumza toka mwaka 1994 huko 90 na ngapi sijui 2000 na ngapi.
Naam.
Hiki ni kizazi kingine kabisa ambacho kipo
Wamepita wengi.
kwenye piki na kinatumikia majukumu ya timu ya taifa. Kwa hiyo radha ambayo tutashuhudia tutatamani kuiona leo kwenye hatua nusu finali ni radha tofauti na ambayo ilikuwepo miaka ya nyuma kile ambayo nimetoka kuizungumza, hatua ya robo finali.
Hatua ya robo finali.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakiona kwenye mchezo wa leo, ukisema uende na rekodi pengine unaweza kumpa nafasi moja kwa moja Ivory Coast, lakini ukienda kwenye uhalisia bado unakuwa unashindwa kumpa nani nafasi ya kwenda hatua nini, hatua kwenda robo, hatua kwenda robo hakuna kwenda robo finali.
Kwani wewe unampa nafasi nani? Mbona
Mtu ambaye anampa nafasi ni yule ambaye alijiandaa kwenye mchezo wa leo. Mtu ambaye alijiandaa nadhani ndo atakuwa kwenye nini, kwenye nafasi kubwa ya kwenda hatua nusu finali.
kwa hiyo leo uko upande wa paka wala wa nani na nani? Leo umekuja kivingine.
Kwa sababu timu zote nazifahamu, kwa hiyo najua aina yao zinavyocheza, najua namna ambavyo zinapata aina magoli yanayopatikana kwa upande wao.
Naam.
Siwezi kuhukumu moja kwa moja kwa sababu hatujui Mali na wenyewe walikuwa kwenye kiwanja cha mazoezi wakijiandaa, lakini Ivory Coast Na wenyewe wanaweza walikuwa kwenye kiwanja cha mazoezi wakijiandaa kwenye mchezo wa leo, licha ya kuwa walikuwa nyumbani, licha ya kuwa kwa nyumbani, lakini bado itabaki kwenye issue ya maandalizi ya mwalimu, game plan ya mwalimu, approach ya mwalimu kwa timu zote mbili. Kwa hiyo kifupi ambacho mimi nakiona ni kwamba matumizi bora nafasi kwenye eneo la ushambuliaji ndio silaha kubwa kwenye hatua kama hii ya nusu fainali, kuanzia hatua ya 16 bora, robo fainali mpaka nusu fainali na pengine hadi fainali, kwa sababu extra time inaweza isikuletee faida yoyote ile ambayo pengine ulikuwa unaitegemea kwamba mimi extra time naweza nikaja labda wachezaji wamechoka nikapata substitution ambazo nakuja kulipa. No. Mtu wa extra time asilimia kubwa timu zinarudi ku defense ili tuende kwenye bahati nasibu, mchezo wa kubahatisha. Kwa hiyo kwa mchezo wa leo nimezungumza awali, siko upande wa paka kweli kwamba mimi nitaungana naye kama nilivyoungana naye jana kwenye mchezo na Nigeria.
Paka sijawahi kumkubali hata siku moja mimi.
Paka jana kawapa Nigeria, kawapa Kongo, ni kweli wameenda.
Sawa.
Mimi leo niko 50-50 na naiachia mpira dakika 90 zenyewe ziende nikazungumze kwenye mchezo wa leo.
Ivory Coast anaenda kukutana na Mali na Ivory Coast ni mwenyeji. Kwa namna moja au nyingine tumekuwa tukiona Ivory Coast anapata matokeo kwa mazingira ambayo watu wengi hawakutarajia. Pengine wenyeji ile kuwa nyumbani katika viwanja vya nyumbani mbele ya mashabiki ndio pengine unaweza tukasema Beni kwamba kuna chagiza yeye kuweza kufanya vizuri zaidi kinyume na jinsi watu walivyotarajia.
Yes, kwa nyumbani na penyewe ni advantage kwa sababu tumeona kwenye mchezo wao dhidi ya Senegal namna hali ya nje ya uwanja ilivyokuwa. Tumeona mpaka kwenye vibanda umiza. Ulikuwa unaona namna vijio vya kidijitali vilichangamka siku hiyo, umeona mpaka maua yakawa yanajitokeza tofauti tofauti, umeona. Kwa hiyo kiufupi ambacho mimi nakiona pengine labda Ivory Coast anaweza kawa kutumia advantage ya kuwa nyumbani kamuongezea hali ya upambanaji kwamba mashabiki waliko juu jukwaani wana mategemeo makubwa na sisi, kwa sababu tunahitaji kuiona kuinusa fainali, pengine kuchukua ubingwa na bahati nzuri kutengeneza heshima na bahati nzuri na bahati nzuri au bahati mbaya, sisi ndo waandaaji wa michuano, tunahitaji kutetea.
Kutengeneza heshima
Tushafanya hivyo nadhani kwa miaka ya 80 huko walishia hatua ya ngapi? Hatua ya makundi peke yake. Kwa hiyo kwa this time wao ndo wanaandaa kwa mara nyingine tena mara ya pili, inaweza ikawa ni advantage. Ila naamini mashabiki wa Yanga wanaweza kuwa upande Mashabiki wa Yanga
wa Yanga. upande Yanga vinahusiana vipi?
Wanaweza kuwa upande wa Mali.
Oh, kuna mtu wao.
Kuna mtu wao kama shabiki wa Simba jana alikuwa upande wa
Tumezungumza mengi sana, mjadala umekuwa mrefu. Mali dhidi ya Ivory Coast ambao ni wenyeji wa michuano hii wanashuka dimbani kunako majira ya saa 2 za usiku kuweza kumenyana ni nani anaweza kutinga hatua ya nusu fainali. Mimi na wewe hatujui, lakini hizi ndizo tathmini, takwimu na uchambuzi ambao tumeweza kuangazia kunako dakika 90 zinaweza kuwa za namna gani kwa timu zote mbili. Mimi ni Karibu Mashaka, niko na mchambuzi wangu Benito Misana Kenyi Makame na amehusika Goodluck Mhete. Nikukumbushe, endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo na hata za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote.